Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo Simba Sports Club wamezindua wiki ya Simba. Kuna matukio mbalimbali yatakuwa yanaendelea hapo kuelekea Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tutakwenda kushuhudia burudani kadha wa kadha, utambulisho wa wachezaji wapya na vingine vingi. Lakini pia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 wananchi Young Africans Sports Club nao walizindua wiki ya mwananchi. Tutakwenda kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Unaweza kuangalia hapo, wiki hii iko ya moto kwelikweli, matukio baada ya matukio, huku Yanga huku Simba. Sasa sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo nataka nizungumze hapa na mwananchi Mashaka Kapingo almaarufu Mzee wa Utopolo aweze kutuambia tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 ikiwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, yeye anaitazama vipi ikiwa yeye ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Young Africans Sports Club. Bwana we, ni aje?
Bwana shwari kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko bamba. Kwanza kishaiona sura najua da mzee wa hip hop tulimisi muda mrefu kweli. Maana kitambo sana hip hop zangu nilikuwa sijazitoa, na ndio maana hata watu wakasema huyu jamaa kafa nini.
Kitambo kwenye kipaza hujaonekana.
Nawaambia kwamba mimi nipo.
Watu wasema Mzee wa Utopolo kafa.
Watu walikuwa na maana, unajua mimi ni nadra sana mimi nisipatikane kwenye mambo ya hip hop kama hizi. Maana watu wanavyoniona mimi, watu wanaenjoy, wanakula la, maana kuzungumza kwenye vipaza sauti kama hivi. Hizi kuongea kwenye mic kama nimesema hivi, kuongea kwenye mic ni fani, na vile vile kuongea kwenye mic sasa kwa vuvuzela ukapuliza.
Sio shida zako yani.
Na ndio maana unakuta hata wale wengine wakiongea watu bado wananisakanya mimi yuko wapi. Na ndio maana hata wakienda mikoani, yani Yanga ikiwa mikoani wanauliza.
Yuko wapi? Yaani mtafute mtafute inakuwa ni nyingi.
Yani wale wenyewe walioenda mikoani wanaulizwa, jamani yule mzee wa hip hop yuko wapi? Unaona bana. Sasa kwa sababu ya watu wengine wananionea gagera, wanasema yule jamaa labda anaumwa, kumbe nipo bali nimekosa tu fedha. Kabisa kabisa.
Umekosa fedha kuja uwanjani?
Kwanza kitu cha kwanza kabisa, mimi ningepeleka hata ka ujumbe haka hata kwa viongozi wa Yanga. Moja kati ya watu ambao wanaumia ni mimi. Na naweza nikawaambia mashabiki leo hii, naweza nikawaambia kabisa kama kuna mtu ambaye anataka atafute, unajua umaarufu bwana, mimi najutia kwanza kwa maarufu. Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa nini unajutia wakati wenzako wanaupenda?
Yani ewa.
Kuna watu wanaupenda umaarufu.
Ehe, ndio huo unawaambia kama kuna mtu mwingine anataka umaarufu bora aache. Yaani ndio maana mkumbuka kuna msanii fulani alishawahi kuimba nyimbo mimi sipendi umaarufu. Kama unamkumbuka msanii huyu, alishawahi kuimba nyimbo hii ya mimi sitaki umaarufu. Umaarufu kwanza nitakuwa uwe na hela kidogo, umaarufu unaweza ukaona una raha yake. Ila kama huna pesa yatakuja kukukuta kama unaonikuta mimi. Ni kwa nini nakwambia anaweza kukukuta kama alivyonikuta mimi?
Hebu niambie.
Ewa. Moja kati ya vitu ambavyo vinaniumizaga mimi akili ni moja kati ya Yanga ikienda kucheza mikoani. Kwa sababu Yanga ikienda kwenda kucheza mikoani, na maana mimi uwezo wa kusafiri wa kwenda mikoani, uwezo wa kwenda mikoani mimi sina. Sasa kivumbi kinakuja pale nitakaposema naenda kuangalia mpira bandani. Hapo waga nazongwa kwenye banda, wananambia kwamba umaarufu uliokuwa nao wewe si mtu kuja kuangalia na sisi kwenye mabanda.
Yaani kwamba hao walitaka kuone pengine nao umesafiri na timu ilipo.
Nimeenda mkoani, yani wananishangaa, wananiona mimi ni mtu wa ajabu, kuniona mimi naangalia kwenye mabanda ya TV. Mimi litakiwa Yanga inapokwenda sehemu yoyote, Mbeya na mimi nipo, Sumbawanga mimi nipo, Songea mimi nipo, lakini nakwama. Sasa hivi huwezi amini, Yanga ikiwa anacheza mkoani siku hizi najifungia ndani. Huo ndio ukweli.
Kwa nini unajifungia ndani uangalie kabisa mpira au unaangalia kwako?
Kwa sababu nikienda kuangalia bandani mpira nazongwa, wanasema wewe si wa kuangalia na sisi mpira. Yani nakuta hata ile kuangalia mpira, yani la ile nakuwa sina jinsi ninavyozongwa mle bandani. Kwa sasa hivi nilichokiamua, Yanga ikiwa mkoani najifungia ndani, nafukulia mredio, nasikiliza mpira nyumbani, kuepusha zile kero za kwenye mabanda.
Subiri kwanza mzee wa hip hop Mashaka Kapingo.
Haki ya Mungu nakwambia.
Subiri, subiri kwanza rafiki yangu. Wewe si uliniambia kwanza fundi ujenzi wewe. Sasa inakuwa umeacha kazi au? Siku hizi ujengi tena?
Kazi za ujenzi unajua kuna kipindi zinapotea.
Tofauti na mfanyabiashara akiamka anajua anaenda kufungua duka lake. Lakini kazi ya ujenzi kuna kipindi zinakata. Alafu kitu kingine tena, hizo hizo kazi za ujenzi ulizozungumzia wewe, watu wanavyoniona muda mwingi mimi nina bezi na mambo ya Yanga. Yaani hata watu wengine sasa hivi hata kunipigia simu sasa hivi wanasema kwamba ukimpigia yule hawezi kuja kutokana na nini? Sasa hivi yule ashakuwa msemaji wa Yanga, yani kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo unakuta sasa hivi hata kwenye kazi za ujenzi zenyewe sasa hivi nazikosa. Alafu vile kitu kingine, yani sasa hivi mimi nikifanya kazi watu wakiniona alright, nimebeba tofali, watu wananicheka. Akamwambia wewe sio mtu akuja kujenga hapa.
Sasa wanataka ufanyeje? Mbona si kazi tu?
Wanasema kwamba kwa umaarufu uliokuwa nao wewe sasa hivi, yani wewe sasa hivi ni mtu wa kwenda kubezi kwenye klabu ya Yanga, unachukua mipango Yanga inacheza lini, inacheza na nani, huo unatupa ratiba sisi mashabiki huku, lakini wewe sio mtu wa kuja kujenga na sisi hapa. Unaona shughuli inapokuja. Na ndio maana nimesema umaarufu ni heri uwe na pesa, ila usipokuwa na pesa, dunia unaiona chungu hii. Walai nakwambia. Na
Kwa sasa hivi wewe unaiona chungu.
nimekwambia hii, huwezi amini, hii wiki ya mwananchi hii hapo unavyoiona ya kesho kutwa, napasua kichwa mimi kama mzee wa hip hop.
Wanakuvuruga kweli kweli.
Naendaje uwanja wa Taifa? Huwezi amini. Yaani mpaka sasa hivi napiga mahesabu kama ulight itatokea tarehe 6. Yaani mimi nawaambia ni ukweli kabisa. Tena nahisi hata viongozi wa Yanga taliona.
Unaizungumzia Jumamosi hiyo.
Nazungumzia Jumamosi, leo ni siku ya Alhamisi. Yaani ikifika tarehe 6 mpaka sioni dalili ya tiketi.
Kwanza leo ni Alhamisi, Jumatano leo.
Leo ni Jumatano. Kufika Jumamosi kama mpaka dakika 90 nimeng'ang'ana, nimepigana, nimegaragaza, sina kiingilio. Baba wataenda kunifunga pale.
Kwa nini
Mimi natoka Majoe na vuvuzela na jikoki moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa kuingia uwanja wa Taifa, nawaambia kiingilio sina, nataka niingie ndani.
sasa si ndio uanze kujichanga? Mbona leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, una siku tatu hapo.
Ndio maana nimesema mpira dakika 90, kwaona mimi napigana mpaka dakika 90. Kwa mpaka dakika 90 nikaona bila bila, lakini uwanjani lazima niende. Kitu kingine, unaniona mimi? Ndio maana nimekwambia subiri sasa, ndio nakwenda huko huko.
Alafu hujavaa uzi mpya.
Unaniona mimi?
Naona huu wa msimu uliopita.
Hey. Ndio maana nimesema umaarufu na kazi, umaarufu na shida, umaarufu na matatizo. Mimi mwenyewe najuta kwanza kuwa maarufu kwanza. Moja kati ya mtu ambaye inaonekana wale wanasemaga kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hata mimi sasa hivi nimekuwa kioo cha jamii. Yaani sasa hivi mimi mwenyewe nimepita mtaani wananiangalia na jezi ya zamani. Watu wananishangaa.
Unashangaa hadi wewe mzee wa hip hop.
Nimekwambia watu wanashangaa, wewe ilitakiwa wewe ndo uwe kioo, mpaka sasa hivi itakuwa uwe na jezi ya wale malegend ambao wamepitia Yanga, yani saini zao zile nitakuwa ushaugonga.
Ule uzi mweusi ule.
Tena ikiwezekana utembee na t-shirt zote tatu. Kuna ile ambayo nyeusi ile ambayo ina saini ya malegend ambao wamepitia Yanga, kuna ile ambayo ya njano ile ambayo inaonyesha matawi yote la Iringa, Miombo, sijui wapi, nitakuwa niweke begani. Kuna hii nyingine hii ambayo ina nyumba nyumba ambayo binadamu yoyote hata ukifanyaje kimbilio la binadamu ni ndani ya nyumba ambayo unaona ina nyumba nyumba nini. Na zile barabara unazoona wameweka si daraja lile inaonyesha kwamba daraja ni kiunganishi cha mtu kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile. Unaona kwenye jezi ya Yanga ipo, itakuwa mimi niwe nayo hiyo ya kijani ambayo kama hii hapa nitakuwa nayo ni.
Rangi gani hiyo?
Yaani itakuwa mpaka sasa hivi itakuwa zote niwe natembea nazo, lakini mzee wa hip hop nimefulia, ndio maana unaniona niko hapa. Kwa hiyo hata hiyo Jumamosi watu wasishangae wakaniona mzee wa hip hop, baba nimetupia humu.
Ngoja kwanza niseme na wananchi kwanza jamani, haiwezekani bwana.
Oh.
Jamani nimemsikia mzee wa hip hop hapo anakuambia kwamba yeye na kweli bwana inatakiwa saizi tungemuona hapa na uzi mpya wa Yanga.
Oh.
Lakini mnamuona hapo na kai mwenyewe kaika wazi anakuambia amefulia na ndio maana hana. Kwa hiyo Jumamosi akija uwanjani mkimuona hivi msimshangae. Wananchi ambao mimi nawafahamu najua bwana wanaweza kanini. Hebu fanyeni kitu bwana, mzee Utopolo azipate. Apate. Na hiyo kaifuta hiyo Utopolo haipo hiyo sasa hivi. Mzee wa hip hop Mashaka Kapingo. Basi fanyeni hivyo kwa ajili ya Mashaka Kapingo, mzee wa hip hop, apate zile mpya au vipi wana?
Kati ya moja vitu ambavyo nilipigana ambao nilivyokuwa nalilia mara ya kwanza, watu ambao walikuwa na wewe ni shabiki, nilipigana mpaka kaniua. Ndio maana ulivyoanza ukasema mwanachama wa Yanga, na ni kweli mpaka sasa hivi mimi sio shabiki. Sasa hivi ni mwanachama halali wa Yanga.
Na natembea navyo.
Una jambo lako.
Natembea navyo hivi kimakusudi.
Kadi namba ngapi?
Kadi hii kadi ni ya mwanachama kwamba natambulika na Yanga, na ndio maana hata jezi zilivyotoka mimi walinirudishia Yanga wenyewe, walinirudishia meseji kwamba jezi za Yanga tayari zishaanza kuuzwa madukani pamoja na kwenye klabu ya Yanga, wiki ya mwananchi Yanga wenyewe wamenirushia. Kwa sasa hivi mimi natambulika na uongozi wa Yanga, na ndio maana natembea nayo hii kwamba hata sasa hivi nikapata taarifa kwamba kuna mkutano wa wanachama, kuna mkutano wa viongozi, ila na wanachama nao nitakuwa wawepo, ndio maana natembea nayo hii. Kwa hapa hata kadi yangu hii hapa.
Kadi yake hii hapa.
Hii hapa mimi ni mwanachama, sio mpiga kelele.
Hii hapa jamani. Msije mkasema oh shabiki oya oya.
Wasije kwa sababu hii labda niwaambie watu. Wasije akasema wao kaenda kutoa photocopy, wao kaenda kutoa kwenye M-Pesa, Tigo Pesa. Jamani haitolei Tigo Pesa hiyo ujue. Hii la kwanza ina mwenendo mrefu mpaka unapitia kwenye matawi, wanakuizinisha, unakwenda kwenye klabu ya Yanga, tena na pasipoti tatu kama unaenda kuomba kazi. Hii hapa hii. Unaona? Kwa nipo nayo sasa hivi mimi ni mwanachama na sio shabiki yule ambaye alikuwa anasema shabiki oya oya. Kwa mimi ni mwanachama najulikana na rais mpya wa Yanga Engineer Hersi.
Bwana.
Hersi ananijua mimi mzee wa hip hop.
Unajua vizuri.
Nikitoka hapo kwenye kadi ya wanachama, unajua kununua jezi, unajua kinacho niumaga mimi zaidi zaidi. Unajua mtu unaweza kukuta ananunua jezi alafu mwisho wa siku mpaka msimu unaisha umoja wahi kumuona hata uwanjani. Kuna mwingine mpaka geti la taifa lenyewe ndio linaingiliwa wapi. Kwa kitu hiki hapa. Wasije akasema hoka kamata karatasi, unaona? Kwa hapa kama mambo yatakaa vizuri, hata leo hii naenda kujaza pesa humu Jumamosi asubuhi na mapema, naenda kumwangalia Bigirimana, Bigirimana, Bigirimana.
Kadi, end card.
Hey, hatari!
Haya bwana, mnaweza kumsikia hapo Mashaka Kapingo. Lile la utopolo lile tumelifuta na siku zote amekuwa akilifuta. Kwa hiyo mteni mzee wa hip hop Mashaka Kapingo tunazungumza naye hapa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Yanga wananchi wana jambo lao. Sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo na tunawapitia wana michezo mbalimbali, tunakwenda kuzungumza nao. Wao wanatizama vipi? Bwana, mimi nataka sasa uniambie unavyoangalia sasa, yani ile tarehe 6 pale uwanja wenu, yani shughuli yenu. Nyinyi ndio wenye nyumba.
Kwanza nataka niwaambie wapenzi wote wa Yanga na mashabiki wote wa Yanga na wanachama wote wa Yanga, inatakiwa yani siku ya Jumamosi kufika mida ya saa 4 uwanja natakuwa umeshajaa. Inatakiwa tulivyoweza kuiweka Tanzania mwezi ilikuwa tarehe ngapi ile tulivyorudi na kombe kutoka pale Mbeya, tulivyowapokea pale airport vijana, tulivyoifanya Dar es Salaam kuwa New York City. Maana Dar es Salaam iligeuka kuwa New York City kwa sababu ya Yanga. Tulipata pongezi nyingi kweli kweli, na sio pongezi kutoka kwa watu ambao mtaani, maraisi ambao wanapatikana Old Trafford, mmojawapo Putin. Putin ndo alikuwa kwanza kabisa kuipongeza Yanga. Sasa kama unapongezwa na Putin, unafikiri hivi, unafikiri kwa jambo dogo hilo? Kwa sababu matangazo yale yalikuwa yanarushwa moja kwa moja na BBC, kama unavyojua BBC.
Bwana we.
Walikuwepo pale live, walikuwepo pale BBC ndo wa kwanza kunani yule Putin ndo alikuwa wa kwanza kupiga simu. Tena alianza kupiga simu kwa rais wa Marekani kumwambia bwana, hapo Marekani New York City kuna jambo gani? Rais wa Marekani akamwambia bwana, mimi of course mimi nipo na mambo ya kiserikali, nipo ofisini hapa. Kwa haya mambo unayoyaona hayo, nasikia hapo kwa Mama Samia huko. Akamwambia sasa nampataje Mama Samia nimpongeze kwa jinsi alivyoifanya Tanzania kwa New York City. Ikabidi aingie Tanzania www.tz. Kufika kwa Mama Samia, Mama Samia akamwambia mimi nipo zangu Bukoba naendelea na mambo ya kiserikali. Mambo yaingia kwa Engineer Hersi. Hersi ndio mwenye jambo hiyo hapo rais wa sasa. Akamwambia nampataje, akamwambia ingia kwenye mtandao wa Yanga www.wananchi.com. Ikabidi aingie kule. Alivyoingia kule anambia Engineer Hersi, thank you, thank you very much. Unaona? Na sio Putin.
Kamwambiaje? Yani alivyomcheki Engineer Hersi akamwambiaje?
Yaani alivyoingia kwa Engineer Hersi akaanza tu pale pale, thank you, thank you, thank you Engineer Hersi. Big up sana. Unaona baba? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba tumepongezwa na marais chungu mzima. Kwa tumeifanya Tanzania kuwa New York City. Yanga inatangaza vitu ambavyo kumbe vinaonekana mpaka na ulimwengu. Na wakati wenzetu wamechukua misimu minne, hata kiledi ambacho kinaishia Kibaha wameshindwa hata kuwatangaza.
Wamefika hatua robo finali kombe la shirikisho Afrika. Alafu sasa kitu kingine, wewe umeona ule mgoli wa Sakho. Si unajua Sakho ana tuzo.
Bwana.
Subiri hizi taarifa za Sakho kwa na nini na tuzo unazo huna?
Jamani, ila unajua siku zote mfiwa Lazima uweze kumhendo. Usipomhendo anaweza akajinyonga.
Goli bora Afrika.
Nimesema magoli alofunga, ngoja, magoli alofunga Sakho ndo lile alobidukaga Mayele mpaka Mpenja salitangaza hapa.
Tena goli la mwaka ujue.
Alitoka Kiswahili. Jamani, wewe sikuja kutana Mbezi, nimekwambia Mpenja alivyotangaza. Ametangaza kutoka Kiswahili amekwenda Kiingereza.
Alitangazaje nimesahau.
Ah! Oh yes, oh yes, yeah, yeah. Huyu ni Fiston Mayele. Coming Old Trafford of Tanzania. Yaani alijitwisha ile Old Trafford ile kutoka Uingereza Bernabeu kule mpaka ikaletwa Tanzania. Unaona bana? Na wakati huyo Sakho walikuwa wanatangaza jamani, tunamuona Sakho kapiga goli na patikana Vingunguti Kiembe Mbuzi jamani. Walikuwa wanatangaza Mpenja hapa.
Wapi bwana?
Magoli kama yale Mayele kafunga si chini ya mawili, moja lilikuwa kati ya Mbeya Kwanza au Mbeya City na lingine alifunga akiwa na wale wauza lambalamba wale Azamu la kubiduka. Amejitwisha kutoka Old Trafford kutoka Uingereza kaileta Tanzania, lakini mwisho wa siku sasa tunaona amepewa. Lakini mimi sishangai kwa sababu tuzo alopewa yule Sakho sio ya Tanzania, ile ni ya Afrika. Kwa
Lakini goli lake lilikuwa zuri.
tuzo amepokelea kule kwenye bara la Afrika na itapotea huko kwa bara la Afrika. Kaleta lini Tanzania? Kaleta lini Sakho? Kaipokea amepewa na Kafu, imeishia kwa mama yake kule sijui kwao wapi huko.
Kwani si hawajarudi bado? Hamna bwana, si wapo bado wako Misri, watarudi.
Wala bwana, sasa sikiliza, mimi natoa ahadi hii. Mimi Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, Sakho akileta ile zawadi aliotoa pale Kafu ailete Tanzania kuja kuwaonyesha hawa Simbilisi. Naomba kila mwana Simba anidai tutakavyokutana hiyo ngao ya jamii hiyo ya tarehe 13.
Wakudai nini?
Wanidai kila mwana Simba anidai 100,000 moja.
Sasa 100,000 unatoa wapi mwenzangu Mashaka? Si umeniambia hapa apeche ya lolo.
Nimesema hivi baba, nitakwenda nitang'ang'ana, nitauza mpaka kibanda changu cha majoe kile. Nimekwambia Sakho amepokea ile tuzo kule nani kwenye kombe la Kafu na litapotea kule kule Kafu na kasaipeleka kwa mama yake huku Simba haiji. Kwa sababu
Kwa hiyo kama ikija tuzo yake huku unauza kibanda.
kila mwana Simba tarehe 13 naenda kukutana kwenye ngao ya jamii, kila mwana Simba naomba nidai 100,000 moja kila mwana Simba. Yeah.
Sasa watauliza kwamba hela kuingia uwanjani huna, alafu 100,000 moja, si wataona kama unawazingua bwana.
Unajua hela ya kuingilia uwanjani mimi sina. Sasa mimi si wananijua, uvaaji wangu si wanajua, miwani miwili. Ndio siku wanikabe sasa watajua kama 100,000 ninayo au mimi sina. Kapokelea Kafu na itaishia kule kule Kafu.
Mimi nataka sasa uniambie kwamba unatamani kuona nini katika kilele cha wiki ya mwananchi tofauti na msimu uliopita.
Kwanza kwa upande wa wachezaji au kwa upande wa mambo ya tupu hiza. Maana nilikuwa naongea wachezaji nishawajua.
Anza wachezaji, si ushajua wachezaji wote mpaka sasa hivi.
Kwanza kabisa nilikuwa naongea jana na Engineer Hersi. Anasema
Ulimpigia simu au?
hii kadi hii, unajua hawa viongozi ukishakuwa na kadi ya wanachama unaona naye mahali popote kabisa kabisa. Sasa mara ya kwanza ukiwa huna kadi watakuuliza bwana wewe ni nani? Ah, mimi shabiki. Kwambia tutakuamini vipi kama shabiki wa Yanga? Sisi tunataka mwanachama. Sasa kadi ninao mimi sasa hivi nakwenda kwenye klabu ya Yanga pasipokuwa na mashaka yoyote na pasipokuwa na presha yoyote.
Ulivyompigia simu sasa Engineer Hersi akamwambia nini? Sogea kwanza kwa huko
Ameniambia kama aliweza kuleta gari lile la Umoja wa Mataifa, wewe unafikiri gari kuileta hapa bei? Ile gari kuja kubeba kombe uwanja wa ndege pale, unafikiri gari kuileta bei gani?
Gari lipi sasa la Umoja Mataifa?
Milioni 200 ile gari kuileta hapa. Ile gari ile peke yake kuileta milioni 200. Sasa anasema kama ameleta gari la Umoja wa Mataifa na mpaka saini ya Umoja wa Mataifa ipo, anashindwaje kumleta Neymar?
Oh, eh?
Allah, anashindwa kumleta Neymar, anashindwa kumleta, anashindwa Rick Ross, anashindwa kumleta Papa Mukulu. Wewe unafikiri kumleta Papa Mukulu bei gani?
Sasa subiri tugande kwanza hapo hapo. Neymar mwingine nani umemtaja?
Nelly, Rick Ross, nasikia mpaka nani yupo Jennifer Lopez ndani ya nyumba siku ya tarehe 6. Wewe unafikiri watu wa mchezo? Wewe tumebeba kombe la Golden Tennis. Tunashindwa kumleta Rick Ross.
Haya. Sawa, nitarudi kwako. Ni Mashaka Kapingo huyo, wanakwambia shabiki hip hop, mwana hip hop huyo wa Yanga. Tulikuwa tunazungumza naye hapa kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Bado tuna mengi ya kuzungumza naye, mnamjua mzee wa hip hop tukikutana mambo yake yanavyokuwa. Mimi naitwa Jane, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Bwana we.
Sasa engineer, ndio ikawaje?
Engineer Hersi anaambia niwaambie wananchi pande zote za mikoa. Na mimi nishaanza kuwapigia kwanza, nimeanza kwetu Iringa. Kila mmoja huaga naanza kwake bwana. Nimeanza kuongea, nimewapigia watu wa Iringa kule tayari.
Wapiga simu.
Wananiambia pale Miomboni wana costa kama 4 hivi. Kwa watu wa Iringa maeneo yale kuanzia viunga vile vya Tosa Maganga, Ndiuka pale Kihesa, Kihesa Kilole, unakuja Kalenga, unakuja hapa Mwangata, Kihodombi, wote nimeambia waende pale kwenye tawi la Miomboni. Kwamba tarehe 6 kwanza wanaanza kuondoka, wanasema wanaondoka siku ya Ijumaa, yani kesho kutwa. Costa zipo 4 zinatoka kule Iringa. Na hapo naendelea kuingia ndani ndani kwenye vijiji mpaka sema maeneo yale ya Dabaga Dabaga huko. Nimekwambia, yani nawaambia mashabiki wa Yanga wawahi tiketi, maana mpaka juzi nimeangalia kwenye zile tiketi za 500,000 zimeshaisha.
300,000 bwana.
500,000, kuna 500,000, kuna 300,000, kuna 30,000, kuna 20,000, kuna 10,000 kule kwa wenzangu na mimi kwenye mavuvuzela kule.
Kuna mpaka 500,000 huko.
Watu wa Yanga sasa, kama tumebeba kombe la Golden Danifu, unafikiri kuleta kombe la kubeba kombe la Golden Danifu?
Mmefunga kombe la nini?
Kombe la Golden Danifu. Nilikuwa naongea na mzungu mmoja anapatikana pande za Ujerumani pale, anaitwa Caston Juma. Ananiambia hilo Golden Danifu, nikamuuliza mimi hapo umenipoteza, Golden Danifu ni nini? Anakwambia kwa Kiswahili ni madhahabu matupu. Na ndio maana unaona hata kwenye siku wakati tunapokelea uwanja wa ndege pale, wewe mwenyewe uliona ulinzi kabambe, wewe ushawahi kuona gari lenye kwa Golden Danifu ulinzi, unaona JWTZ askari FFU, unaona zilitawala pale. Simba wenyewe alikuwa anataka kulinyemelea kombe walibe, wakashindwa. Unaona, na ndio maana Simba mpaka sasa hivi yani wanavurugika kuona amechukua misimu minne. Mimi nimechukua mara moja, nimempiga mara 6 mfululizo. Kuni jinsi.
Mpigaje mara 6 sasa kati mambo bado.
Sasa huwezi kuchukua kombe linalotengenezwa Sido kwenye majiko ya kuchomea mishikaki. Sasa mama kombe yale bei gani? Limezidi sana 800,000.
Kombe lipi unalizungumzia yeye?
Si alobeba Simba. Sasa si yale makombe aloisha juzi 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 alikuwa anatupiga kila ya kubeba beba yale.
Wapi?
Wewe unafikiri kombe ile bei gani? Liko linatengenezwa Sido. Na ndio maana ukiangalia hata sajili zetu sisi ni tofauti kabisa na wao, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi hawana hela. Kwa sababu
Wewe vyuma vilivyoshushwa kule umeviona kule?
mimi naona ameshusha mbao tu.
Moses Phiri.
Bwana wewe ana assist gani? Sasa ngoja kwanza. Sasa hivi utokee mgogoro wa vilabu kuhusu wachezaji. Yanga atazozana na nani na Simba atazozana na nani?
Kuna Akra kule.
Nimesema hivi, ngoja.
Kuna Apan.
Simba ngoja.
Kuna Okwa.
Simba atazozana na Geita Gold kuhusu Kiombo, mimi nazozana na
Kwani Kiombo unamchukuliaje? Bonge moja la mshambuliaji. Habibu Kiombo.
Unamchukulia Habibu Kiombo ametoka wapi? Geita. Geita iko wapi? Sipo Mwanza hapo unapanda magari yale ya vimbinyiko yanapatikana Mbezi hapo.
Habibu Kiombo katoka Mbeya Kwanza.
Anatoka Mbeya kwanza.
Mbeya Kwanza.
Sasa kutoka Mbeya kwanza kwao kabisa wapi? Kwao kabisa wapi? Sasa ametoka Geita kule. Sasa kwao Geita kule.
Unazungumzia kwao alikozaliwa?
Sasa Geita.
Geita.
Sasa vimbinyiko si vinapatikana Mbezi tu. Sasa unapiga mahesabu, mimi nimeshusha mtu kutoka Newcastle. Hebu piga mahesabu kwanza jamani, Newcastle jamani.
Hebu njoo kwa huko rafiki yangu kwanza.
Jamani, Bernabeu huko, mambo ya yo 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 yo. Yaani kule ni Kiingereza tupu kule. Unaona ni mimi nimemleta mtu namuona mkutata Habibu Kiombo. Wamempokelea Mbezi basi terminal kwa Magufuli, mimi nimempokea Bigirimana, nimempokea nani hapa? Nimempokea airport. Ni vitu vitu tofauti. International Airport Mwalimu Nyerere. Lakini wao wamempokea mtu Magufuli Mbezi basi terminal, why? Unaona ni jinsi gani tofauti? Na ukitaka uamini hilo, mimi sitaki ni waseme kwamba labda mimi na Wakanda. Mimi si Wakanda, mimi naongelea ukweli. Juzi ilikuwa tarehe 31 Simba kazindua Simba Day Mbagala zake kwenye wiki ya Simba.
Wiki ya Simba. Na alijaa watu, burudani zilikuwa za kutosha.
Ngoja sasa. Mimi ndo nataka nikwambie kwanza, wale wamefulia hela hawana.
We vitu vilikuwa vya bwana, kwa nini wamefulia?
Ngoja, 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 ngoja. Simba kwenye Simba Day kazindua Mbagala Zakhem kwenye vumbi. Ule unaitwa kama ni shughuli ubabu wa mtaani. Kipindi hicho mimi ngoja ngoja ngoja.
Si ndio zinazonoga hizo?
Huna hela. Kipindi hicho mimi nimezindua juzi, sawa, Serena Hoteli. Unaona sasa piga mahesabu, mtu kazindua kwenye mchangani Mbagala Zakhem kwenye vumbi Ndondo Kapu. Mimi nimezindua Serena Hoteli kimataifa zaidi, unaona? Tatizo Simba kwa habari nilizozipata za chini chini, nasikia Mohamed ile timu kaisusa.
Naja Isusa bwana, wewe umezipata wapi habari hizo?
Jamani, Muhindi anataka faida siku zote, Muhindi hapendi hasara. Na mimi nilishaliona Mohamed alivyoona Yanga kawa bingwa, Mohamed akasusa ile timu. Niambie, tangia Simba aanze kusajili wachezaji, lini umesikia kauli ya Mohamed? Hajatamka kauli yoyote.
Juzi juzi ndo kasema mtajibeba wenyewe. Sasa hivi Simba unaona wanatafutana sasa hivi. Na ndio maana ukiangalia hata kule, kumbe kisa cha kwenda kujificha kule Misri wameogopa aibu.
Aibu gani sasa wakati wanaopiga mwingi huko?
Kwa sababu wangeweka kambi pale kwenye pale Bunju pale. Watu tungekuwa tunaenda tunawahoji, hivi nyinyi mmegombea nini katika nchi na mmepata tuzo gani? Kwa sababu ukiangalia mimi katika tunzo
Pata tuzo ya goli bora Afrika kutoka kwa Pape Ousmane Sakho.
umesema Afrika, tunasema tunataka Tanzania ya tunzo.
Ilipigwa kwa Mkapa pale pale.
Afu TFF unajua na roho mbaya, unajua TFF. Unajua TFF ana roho mbaya.
Hamna bwana.
Uongozi bora Yanga, kikosi bora Yanga, bingwa Yanga, mfungaji bora Yanga, goli la Old Trafford Yanga, kipa bora Yanga, shabiki, yani kila siku tumebeba. Kama uamini hilo, kwenye siku ya kubeba zile tuzo ulimuona Engineer Hersi?
Alifanyaje?
Engineer Hersi alikuwa anaambiwa, Engineer Hersi njoo uchukue tuzo za wachezaji wako. Baba Mwamnyeto kaweka hapa. Bangala kaweka hapa. Nani yule Msheri kaweka hapa. Nani yule kipa wetu yule mwingine yule nani yule nani yule nani yule nani yule
Eric Jehola.
Sio Eric Johoro bwana, huyu yeah, kaweka.
Jigi Jara.
Yaani Engineer Hersi siku ile kabeba tunzo mpaka mimi niko majoni niko naangalia kwenye Azam TV nikasema mama sijui ni niende nani hapo nikakodi hata no nikamsaidia kubeba, maana alibeba tunzo mpaka nani rais wa nani yule rais wa FIFA yule rais wa FIFA mwenyewe akasema hii Yanga hii ni hatari. Na ninavyosikia kwa usajili tuliofanya safari hii, nimesikia watu klabu bingwa washaanza kupata cheche huko.
Kama kwa mchezaji gani pale?
Mama, nimeshusha mtu kutoka Newcastle, Big Lima. Nimeleta mtu alompiga Simba ndani ya nje klabu bingwa. Aziz Ki. Unaona hata utambulisho wake. Yaani ilianza kufunguka ukiangalia kwenye ile screen, yani ilifunguka mtu kama anatoka mawinguni, anashuka kwenye sahari ya kwanza, anashuka sahari ya pili, ndo anakuja kushuka Old Trafford. Anatoka Old Trafford anatafuta ndege sasa ya kuunganisha kuja Tanzania from Tanzania. Ameshurumu, ameteremka hapo kwa Mwalimu Nyerere International, tukampokea tukamleta Jangwani. Ni jinsi gani ilivyokuwa na vipengele. Unaona, nimemleta mtu Kambale. Yaani sura za kazi. Alafu nimembakiza mtu wa. Alafu nimekuja kumleta mtu. Sisi tuna watu.
Bernard Morrison.
Baba Morrison juzi nilikuwa na chat naye kwenye Instagram. Nimemwambia baba, vipi pia kule nilienda kufanya kazi, kuna kuja kufanya kazi. Kule nilienda kuna nini? Kule nilienda kusoma, nimeshahitimu narudi kufanya kazi. Namuuliza sasa kazi yenyewe unaanza lini? Nakwambia subiria tarehe 13 utaona cheche zangu. Na ni kweli, kwa sababu ukiangalia Morrison alipokuja Yanga akamweka kidude Simbilisi. Kama unavyojua wale mabwana, ukiwafunga tu kosa. Wakamchukua kicha kubanga cha kubanga, wakampeleka kule, kasoma, kahitimu, anarudi huko. Sasa ameenda Simba kule. Tumecheza mzunguko hii yote, ligi ya juzi imeisha, hajatufunga hata goli la offside. Ndio ujue kabisa yule kumbe alikuwa na mapenzi ya Yanga. Sasa kazi tarehe 13 ndio hapo Simba atakapotueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote.
Bwana, maneno yako. Kwa hiyo naamini kwamba tarehe 13 pia nyinyi mnampiga.
Nimesema Simba tarehe 13. Yani naomba bohari ya taifa ya madawa, naomba zije ambulance kwa wingi, kwa sababu msimu huu mimi nilikuwa nampiga kwenye ligi kuu ndani nje, nilikuwa namfumua kwenye FA, nilikuwa namfumua tena tena. Unaangalia jinsi gani mwaka huu mimi Simbilisi nilivyomgaragaza. Mechi ya kwenye ligi kuu nilikuwa na uwezo kabisa mzunguko wa kwanza kumgaragaza, lakini kwa sababu lini toto langu siwezi kuliumiza sana, nikasema ngoja niliweke kipolo, katoka sare. Mzunguko wa pili nikachungulia, nikasema huyu kuna sehemu atakuja kuweka matumaini, ngoja nimweke kipolo. Tukamweka kipolo na mzunguko unaofuata. Mwisho wa siku sasa unaona alikuwa anakutegemea kule baba we. Hey, alichomfanya yule mtoto yule mtoto yule nani alikuwa anatafuta mpaka na polisi. Mtoto mpaka serikali yenyewe ilitangaza kumtafuta Nani wale maliasili wakawa wanamtafuta Feitoto kwa kitendo alichokifanya kwenye mbuga za wanyama kwenda kumua mnyama pasipokuwa na kibali. Serikali ikaanza kumtafuta. Sasa kwa sababu sisi pale tuna waziri wa fedha, utaendaje kwenda kumkamata Feitoto bila kujaza mafuta kwenye gari uweze kumfuata Feitoto? Kwa huyu waziri anahusika na mambo ya pesa kazuia pesa kwa gari zikawa zina mafuta za kumfuata Feitoto nyumbani kwake.
Sawa bwana, mimi nataka lakini bwana Mashaka, wanasema jezi zenu mpya sawa, mmetoa jezi lakini wanasema bwana zina mambo mengi kweli kweli.
Unajua siku zote usipige kelele ukampigia kelele yule kwamba anashindia uji na kati wewe kwako unalala njaa. Sawa eh?
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi Azam tumemwona kashatoa jezi, Kosi tumeona kashatoa jezi, Yanga unaona kashatoa jezi ambazo ni dhahabu tupu. Allah.
Wanasema jezi ipo mitaa kibao kwa Tandale, kwa Tumbo, sijui wapi huko.
Sisi tunakwenda uhalisia.
Mpaka kwako nasikia pameonekana.
Sisi ngoja. Sisi tunatengeneza jezi inayoendana na uhalisia na kutolea mfano hii hapa. Hii sina hawa si watu hawa. Hawa si watu hawa. Sasa mimi nimeweka mnyama hapa. Si unaona hawa watu hawa na mimi si binadamu. Sasa ndio maana sisi tunajitaga tuna watu, watu wenyewe ndo hawa. Unaona, ukija kwenye jezi wao wanaosema si na nyumba. Jamani, binadamu yeyote utazurura kote. Ikisema jua tu lazima ukalale ndani ya nyumba. Ndio jezi ambayo yenye nyumba. Unaona?
Kwa jezi zenu kali tu, hamjali wala nini.
Nimekwambia sio kali, inaitwa dhahabu tupu. Yaani ndio yale yale unaokuambia inaitwa gold and nif, yani madhahabu matupu. Ukija kwenye ile daraja tumeweka uhalisia. Hivi mfano mtu katoka hapa anaenda Kigamboni, si lazima avuke baraka kwenye daraja. Haya, kakuta daraja limevunjwa pale, atavuka wapi? Kwa barabara ni kiunganishi kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile, ndio tumeweka uhalisia pale. Tumeweka daraja kwamba hiki ni kiunganishi cha huyu alokuwepo ng'ambo hii na alokuwepo ng'ambo ile. Kwa tunatengeneza vitu ambao ni uhalisia. Ukija kuangalia wameweka mbao, ukienda Mwanza utajuaje kama ule ni mkoa wa Mwanza? Utaona jiwe pale. Kwa kipo kwenye jezi ya Yanga, huo ni uhalisia. Ukienda Arusha kuna nani pale, sio ngao ya Mwenge ile. Arusha hakuna ngao ya Mwenge pale. Ukija Posta, jamani, utajuaje kama hii Posta, kutofautisha kati ya Posta na Kariakoo? Jamani, kuna sanamu watu ambao walipigana vita ya pili ya dunia kuigombea nchi hii, ipo kwenye jezi ya Yanga. Sasa hao simbilisi mbona wao wanaweka kwenye majezi wanaweka mo kiberiti, mo juisi. Mbona tuoni hayo makopo wanaweka kwenye jezi? Kwa nini ikifika usiku mbona waendi kulala kwenye majuisi, kwenye makopo? Mbona kuja kurudi wanalala kwenye nyumba zetu ambazo zipo kwenye jezi?
Wamesema atatoa jezi kali sana, yani uouzi utakuwa haijawahi kutokea.
Bwana, jezi kashatoa ndo ile ile. Kwa sababu nimeona hawa jamaa walio wakimbia juzi juzi hawa walivyoona timu wenyewe wanaidhamini afu haina faida yoyote, wakaona naifilisi tu. SportPesa kalala mbele. Bwana, wametoa pale, unaona yangu hii. Si hapa SportPesa. Sasa simbilisi walivyokuwa Mohamed alivyowakimbia, wametoa SportPesa, wameweka mbeti kwa wale ile wale
Kamwaga mahela pale mengi, Mbeti kayamwaga pale.
nani kamwaga maila kutoka wapi?
Sio mdhamini wao mpya.
Na wakati mimi juzi nimekula mkataba kufa mtu, nimeingia na Azamu mabilioni ya pesa, nimeingia na SportPesa mabilioni ya pesa.
Wewe huna taarifa kama wenzako amechukua bilioni 26 hapo.
Bwana ngoja. Mbeti hivi kirefu cha mbeti ni nini? Maana ya mbeti ni nini?
Wewe unajuaje? Yaani wewe
Yaani pale kwanza unaguna baadaye tena. Unaona sasa ni vitu vili tofauti.
unafanyaje? Yaani
Mbeti maana yake unaguna kwanza, unagusa baadaye tena.
kirefu chake hicho.
Kwa wale unakuta wameingia mkataba ila baadaye watawafikiria kuwapa pesa. Wawape pesa, wasiwape waondoke. Lakini ukija hapa SportPesa, maana SportPesa kirefu chako unajua maana SportPesa?
Ehe, ni kipi?
Ni chezo na pesa.
Bwana sawa, mimi tuna mengi nitakutafuta tena tuzungumze tena, lakini kama una lolote maliza bwana na shabiki zako.
Mimi bwana kwanza kama Mashaka Kapingo zile zilikuwa mbwembwe tu. Siku ya uwanja wa Taifa jamani, msiishie kununua jezi, inatakiwa ipatikane sapota. Unajua kununua jezi afu kaishia ndani, yani ni sawa na mtu akaoga akavaa suti afu akalala kitandani, unaona? Au unaoga afu unaishia ndani, utasikia kaoga mjini hajaenda, ndio hiyo. Kwa hiyo inatakiwa kama umenunua t-shirt, mimi mwenyewe siku mbili tatu hizi hizi mambo akikaza, mimi najua nitazunguka zunguka kwa hayo na mapro wapo wengi tu. Najua tarehe 6 hata nikikosa jezi sio ndio unanipeleka uwanjani. Kinachotakiwa Sapota uwanjani. Mashabiki wa Yanga uwanjani hamji, mnanunua jezi, mnakaa kwenye vibanda vya TV, alafu najiita mwana Yanga kwenye kibanda cha TV. Kashasha wewe, Edo Kumwembe wewe, Baraka Mpenja wewe, wai njoo uwanjani. Kwanza cha kwanza kabisa lazima na vitu viwili. Pa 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 pang, mwanachama kaka uwanjani. Twende tukaangalie mambo ya Big Lima. Yeah, mzee wa kwakela. Tukutane tarehe 6. Tukitoka hapo tunakwenda kuishia kwenye mshondo, twende tukamgaragaze Simbilisi. Watatafutana mwaka huu.
Haya bwana, ni Mashaka Kapingo huyo mwanachama wa Young Africans Sports Club. Kama ambavyo umeweza kushuhudia, ameonyesha kadi yake, amesema kwamba yeye sio shabiki oya oya, ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo popote unapokutana naye sasa hivi utasema kwamba mzee wa hip hop Mashaka Kapingo ni mwanachama wa Yanga. Tulikuwa tunazungumza naye hapa kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa. Anaitwa Jane. Mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Ndambo UPVC and Aluminium, hawa ni wauzaji wa material ya aluminium, lakini pia watengenezaji wa madirisha na milango ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.